Wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema. Tushukuru. Mtakatifu Bwana wa majeshi, tunakushukuru tena na tena kwa jinsi unavyotulinda na kututunza katika maisha haya. Kila mmoja wetu tangu alipozaliwa hadi leo, siku yetu ziko mikononi mwako. Tunakushukuru kwa ajili ya wapendwa hawa ambao wanaikumbuka siku ya Bwana na kuitakasa. Ndipo tunapojikabidhi mikononi mwako kila mmoja wetu kwa jina lake, kwa nafsi yake na kwa historia yake na kwa hata matumaini yake, tukiomba utubariki tuweze kufanikiwa katika kazi zetu za kila siku, ziwe za biashara, ziwe za ajira, wengine kilimo, ufugaji. Endelea kutufanya wa maana katika familia zetu, katika jamii, katika taifa na kanisa, ili katika yote jina lako lihimidiwe sasa na hata milele. Amen. Naomba tuketi. Mheshimiwa mchungaji wa usharika huu wa Msasani, waheshimiwa baraza la wazee, waumini wote na wageni wenzangu, nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu aliyeniwezesha kusali pamoja nanyi, maana nimekuwa na deni la kuja kusali pamoja nanyi tangu mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu nilikuwa nimepangwa wakati wa mkutano wa UEM, nilikuwa nimepangwa kuhudumu hapa, lakini nikabadilishiwa kituo, nikaelekea Ubungo kwa sababu ya tukio la kuaga wazee wa baraza. Na kwa hiyo nikasema Mungu akinijalia, nikiwa kwenye safari ya hapa Dar es Salaam nifike kusali pamoja nanyi kulipa deni. Na leo namshukuru Mungu niko pamoja nanyi hapa Msasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa tulichopewa kituongoze ni kichwa muhimu sana, tukizingatie, kituongoze wiki hii nzima na hata maisha yetu. Kinasema kwamba wema wa Mungu watuvuta kutubu. Kuna wema wa Mungu, kuna na kutubu. Jambo la kwanza, wema wa Mungu unaonekana kwa njia ya huruma yake ya kumtuma mwana wake mpendwa wa pekee Yesu Kristo ili aje duniani kutafuta na kuokoa sisi tuliokuwa tumepotea na kustahili adhabu ya mauti ya milele. Lakini kupitia huruma yake na upendo wake akaweza kubadilisha mawazo, akaweza kuhurumia. Na kwa hiyo wema wake huo ndio tutakuja kuona unavyotuvuta kuweza kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 3 mstari wa 16 tunauona huo wema wa Mungu pale anaposema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Kana kwamba haitoshi, Isaya sura ya 1 mstari wa 18 Mungu anasema, basi njoni tusemezane. Ni wema wa Mungu huo. Basi njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Inawezekana wengine hawajaona theluji, lakini labda tuseme zitakuwa nyeupe kama mvi. Na wenye mvi sasa sio wengi, wengine wanaweka kadawa. Sasa kuja kumpata mwenye mvi, naona kuna baba mmoja pale kichwa kina mvi, ni baraka, tumshangilie Mungu kwa ajili yake. Unaona? Itakuwa nyeupe kama mvi. Kana kwamba haitoshi, Mathayo 11:28, Yesu mwenyewe huyu mwenye wema unaotuvuta kutubu. Yesu katika Mathayo 11:28 anasema kwa kinywa chake, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na nini? Na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana mizigo ni mingi, wengine iko kichwani, wengine imezidi kichwani, iko kwenye mabega.
Wengine hata kwenye mabega haitoshi, wameweka mgongoni, inataka kuanguka, imezuiliwa na matako tu, wale wenye matako makubwa. Anasema njoni, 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 usibaki na mizigo yako ya dhambi. Kana kwamba haitoshi, Yeremia 33 mstari wa 3, huyu mwenye wema unaotuvuta kutubu anasema niite nami nitafanya nini? Nitaitika nami nitakuonyesha mambo ya ajabu usiyoyajua. Kwa hiyo huruma hii ndiyo inayoonesha na kudhihirisha wema wa Mungu unaotuvuta kutubu. Wema wa Mungu tuufananishe na nini? Pengine tuufananishe na wema wa mfugaji kwa mifugo yake, wema wa mfugaji kwa wanyama wake, anavyowahangaikia kuwalisha, kuwanywesha, anavyowapatia ulinzi, kuwahangaikia kuwapatia mahali pa kulala. Ndiyo maana Zaburi ya 23 inamfananisha Mungu na mfugaji. Zaburi ya 23 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa kitu, maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwishoni Zaburi ile inaisha vizuri, anaimaliza kwa kusema, nami nitaishi nyumbani mwa Bwana milele. Hajasema nami nitaishi kwa kuhamahama madhehebu. Ni kama anasema nami nitaishi katika kanisa la Msasani, nami nitaishi katika dhehebu la Kiluteri, dhehebu la baba, la mama, la dada, la kaka, la jirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika habari ya mfugaji kupenda mfugo wake, na mimi upande wa wafugaji nimo, na niliona maajabu mwaka wa 2010 nikifanya kazi kwenye chuo cha ualimu. Nilikuwa nimefuga mbuzi. Mbuzi mmoja akazaa wakati hatupo, na bahati mbaya akazaa katoto kanene, kalimsumbua kukazaa. Lakini bahati mbaya zaidi katoto hako kana miguu mirefu ya mbele kuliko kawaida, kiasi kwamba kakija kunyonya kanashindwa, maana ni karefu mno miguu ya mbele. Na akakazaa wakati wa mvua na baridi. Wanafunzi wa ualimu wakasema kwa kuwa kamezaliwa wakati wa mvua na ni baridi kali na kanateseka na akawezi kunyonya vizuri, tukape jina la mvua, Majura. Wakakaita Majura, kakapata jina, lakini kanashindwa kunyonya. Sisi wapenzi wa mnyama huyo tukaumia, ikabidi tukamue maziwa ya mama yake tukanyweshe. Tukaenda mbali zaidi, tukanunua na kikombe cha kunywesha watoto binadamu, tukakaletea kenyewe. Tunakamua maziwa ya mama tunakanywesha aka kambuzi ka Majura. Sasa kana kunywa maziwa na sisi tunafurahi, lakini kanaharibu, kanasukuma kikombe, kanafikiri kanamsukuma mama, kumbe kanayamwaga, kanajiharibia kenyewe. Lakini na sisi kanatutesa kwa kutafuta maziwa zaidi, kukanywesha. Kakakua. Baadaye huyu Majura mvua akaanza kuzurura. Baada ya miezi kama miwili anachangamka, anaruka, anaruka, anachangamka. Katika kuzurura, Majura akaanguka kwenye choo ya wanafunzi kama 200 hivi, choo kubwa. Majura akaanza kuogelea kwenye mazingira ambayo hajayazoea Majura. Wakatokea wanafunzi wafugaji, mabingwa wa kuokoa, wakatafuta kamba, wakakaleta kama Majura, wakakaweka tena kwenye uso wa nchi. Mama yake akakazira, maana kana harufu ambayo mama yake hajawahi kusikia. Tukasikitika, angalia Majura na historia yake. Wanafunzi wakasema sasa sio Majura tu, ni Majura masumbuko, maana amesumbuka katika uchanga wake. Basi baadaye wakakamwagia maji kukasafisha. Wema wa mfugaji kwa mfugo wake.
Wakakasafisha kwa maji. Mama yake bado hakukatambua kama katoto kake, akakazira, tukaumia. Kijana mmoja akatafuta maziwa ya mama yake akakapaka kale kamajura masumbuko. Ghafla mama akakatambua na kukapokea, kukalea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wewe na mimi tumekataliwa, tumeonekana tunanuka, tumeonekana hatupendwi, tunatemewa mate, tunachukiwa, tunasengenywa, lakini kupitia imani na damu ya Yesu umeendelea kuwepo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Mungu hata kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia damu ya Yesu tunasafishwa, kupitia imani tunawekwa karibu na Yesu, kupitia toba tunasafishwa, tunabadilika, tunabadilishwa, na kwa njia hiyo tunaendelea kuwa wana wa Mungu kwa kuwa tumempokea Bwana wetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba jambo la pili, kutubu ni neno la kidini, ni neno la kiimani linalomaanisha kuacha dhambi, kugeuka kutoka dhambini na kumwelekea Mungu wetu. Kutubu humaanisha pia kuongoka. Kutubu humaanisha kubadili mwelekeo. Kama ulikuwa umeangalia kaskazini, kubadilika ghafla ukaangalia kusini, hata majirani wakashangaa wakasema, mbona angalii kaskazini tena, ameangalia kusini, kumetokea nini? Ni kutengeneza, ni kubadili yaliyoharibika ili yawe safi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba inatakiwa kwenye familia, inatakiwa kazini, kwenye biashara, masomoni na kwenye jamii kwa ujumla. Jambo la tatu, manabii nao waliwapa watu ujumbe wa kutubu, waache dhambi zao waweze kuokoka, maana bila toba hakuna wokovu, hakuna amani, hakuna tumaini. Yohana Mbatizaji naye alitokea nyikani akihubiri watu watubu, waache dhambi zao, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Aliwaambia waache dhuluma, waache uchoyo. Na kwenye uchoyo ndio umeonekana kuwa tatizo la mambo mengi katika kila nyanja. Watu wanapenda kujilimbikizia kila kitu kiwe chao, tena kwa njia za dhuluma. Afadhali wangejilimbikizia kwa njia ya halali, lakini wanajilimbikizia walio wengi kwa njia za dhuluma, kwa njia ya unyonyaji, kwa njia ya ukatili. Lakini bahati mbaya, hata Mahatma Gandhi alisema duniani kuna kila kitu cha kukidhi mahitaji ya kila binadamu. Jinsi dunia ilivyopangiliwa, kuna kila kitu cha kukidhi mahitaji ya kila binadamu. Ambacho hakipo ni cha kukidhi uchoyo wa binadamu. Hakuna cha kukidhi uchoyo wa binadamu. Na kwa hiyo wapo waliojilimbikizia mali kwa uchoyo, na wakati kimsingi binadamu hahitaji mambo mengi ili aishi, anahitaji mambo ya kawaida, lakini kwa hofu tunalimbikiza mali nyingi tena kwa dhuluma. Lakini kanuni ya maisha inapenda kututenga na tulivyo navyo, ili wasio nacho waweze nao kuvipata. Kwa mfano, unakuta mtu akifika kwa mganga, mganga anaanza kumwambia, hasa anayeonekana vizuri, mganga anamwambia usile chumvi tena. Kumbuka hapo tunaanza kutengwa na tulivyovikusanya. Anaendelea mganga, usitumie sukari. Tunaendelea kutengwa. Anaendelea mganga anasema hata gari usiliendeshe mara kwa mara. Jamani, tembea kwa mguu mara kwa mara. Unatengwa, tunatengwa navyo. Baadaye akienda ambaye ananyong'onyea hivi kwa mganga, huyu anaunganishwa navyo. Mganga anasema mbona ni kama hujala sukari kwa muda mrefu, kulikoni? Anasema mwanangu, nilikula sukari miaka 6 kwenye sherehe ya mjukuu wangu wakati wa kipaimara. Tumia sukari mara kwa mara. Anaunganishwa navyo. Anaambiwa inaonekana utumii mafuta mara kwa mara. Mwanangu, mafuta ni yatoe wapi? Kilo 3 za nguruwe kila siku. Kwa hiyo Kanuni inaonyesha kwamba wenye navyo watatengwa navyo, wasio navyo kanuni ingependa waunganishwe navyo. Ndiyo maana Yohana anasema tubuni na kuiamini Injili. Mwenye shati mbili ampe jirani yake moja, mwenye viatu viwili ampe na mwenzake, mwenye chakula ampe na mwenzake, amjali. Na ndipo akasema wanyoshe mapito ya Bwana, la sivyo wataangamia. Hata Yesu alipohubiri, alihubiri akisema tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Jambo la nne, somo letu la mahubiri nalo alikubaki nyuma. Kupitia kinywa cha nabii Hosea linasema kuwa mrudieni Mungu, mrudie Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Umerudi nyuma, unafuata njia zako badala ya njia za Mungu, unafuata tamaa za mwili, unavunja amri za Mungu, hauna upendo tena, hauna huruma tena. Unaitwa kutubu, kutengeneza, kuacha dhambi, kuacha uovu, ili uwe mwana wa Mungu tena na kuwa kiumbe kipya. Na Biblia inasema wote waliompokea, wote waliotengeneza, aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo nikakumbuka wimbo tuliouimba zamani kwenye UKWATA, nao unasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Wote walio aliwapa uwezo kuwa, wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa, wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa. Besi ndiyo imekosekana Msasani, lakini nitasaidia kwa chombo hiki. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Jambo la tano, Biblia na maisha ya ufuasi yamejaa mifano ya toba na uzuri wa toba. Tunayo habari ya mwana mpotevu ambaye alidai urithi mapema, akatumia vibaya fedha na mali, akaishia kwenye umalaya, akaishia kwenye kula vyakula na nguruwe. Baadaye akajipiga moyo konde, akasema nitarudi nyumbani kwa baba yangu, nami nitubu, nitengeneze, niwe mwana miongoni mwa wana. Akapokelewa na baba mwenye wema, mwenye huruma, akawa kiumbe kipya, akawa mtoto miongoni mwa watoto. Tunazo habari za Zakayo ambaye alikuwa akidhulumu watu, aliyekuwa hajali maskini, lakini alipokutana uso kwa uso na Bwana Yesu akabadilika, akasema nusu ya mali yangu nitawapa maskini, na kama nimemdhulumu mtu nitamrudishia mara nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za mtoza ushuru nazo zinatuchochea kunyenyekea, kutubu, kutengeneza. Maana huyu mtoza ushuru alisema sistahili hata kusimama mbele za Mungu, maana mimi ni mwenye dhambi. Lakini akawa tofauti na Farisayo aliyejiinua akasema yeye ni mtakatifu, anafuata sheria, anafunga. Yesu akasema mtoza ushuru aliyejishusha ameondoka hekaluni akiwa ametakasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi na wewe tutatakasika tukikubali kunyenyekea, tukakubali kuvunjika, tukakubali kutengeneza, tukakubali kufuta yote ya nyuma na kuiangalia mbingu nchi mpya na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutubu, jambo la kutubu, tuwe viumbe vipya. Kufuata Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, tazama mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ndilo lengo la kutubu, tuweze kuwa viumbe vipya. Tunapokelewa kwa neema jinsi tulivyo, lakini hatupashwi kubaki jinsi tulivyopokelewa. Aliyepokelewa akiwa mwizi kwa neema asibaki kwenye wizi wake, Abadilike, atakasike, awe kiumbe kipya, awe nuru na chumvi katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu ndiye anayemzalia Mungu matunda mema, matunda ya Roho, na orodha ni ndefu. Ukisoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 23, tunakuta orodha ndefu ya mambo mema ya watu waliotubu, ya watu waliotengeneza, ya watu walio viumbe vipya. Mfano anasema hawa watakuwa ni watu wa upendo. Kwa kuwa muda hautoshi, hapa kila kipengele kina wimbo. Upendo ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo, twende, ni upendo, ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo. Anaendelea kusema ni furaha. Sasa hapo hatutaimba kwa sababu ya muda. Ni furaha, anapenda tuwe na furaha. Wafilipi 4 mstari wa 4 anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote, maana Yesu yu karibu. Sasa je, tunafurahi katika familia zetu? Mahali pengine baba anashinda amekasirika, analala amekasirika. Mama naye analala amekasirika, anashinda amekasirika. Wanafurahi tu anapokuja mgeni ili wafiche siri zao. Mgeni akifika ndipo mgeni anasema jamani, mpo? Mama anasema tupo. Baadaye mama mgeni anauliza, baba wa familia yupo? Ah, unaulizia baby yupo. Mgeni akishaaga wanaendelea kukasirika, ni kama wanasema hapa acheki mtu mpaka kieleweke. Mama mwingine amepiga hatua zaidi kwenye WhatsApp, ameweka ukuta wa matofali kwenye kitanda. Baba alale ameangalia huku na mama alale ameangalia huku. Lakini kilichofurahisha watu ni kwamba ule ukuta hajaujenga kwa msingi badilishwa saa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo furaha haipo, lakini hapa anasema furaha iwepo, amani, uvumilivu. Pengine tuwe wavumilivu kama baba ambaye habari zake zinatisha, katika amevumilia mpaka akatisha, kwa sababu amechanga vizuri michango ya harusi. Siku ya harusi imefika, walipoanza kugawa chakula wakaanzia kushoto, wakaishia kwa jirani yake wa hapa. Yeye hajapata, lakini moyoni akasema labda wataanzia kwangu sasa wakirudi raundi ya pili. Kumbe wamemaliza, wanagawa soda, wakaanzia kulia, wakaishia kwa jirani yake wa kulia hapa. Moyoni akasema watavileta vyote kwa mkupuo. Kumbe awamu iliyobaki ni kugawa njiti za kuondoa nyama kwenye meno. Wakaanzia kwake kugawa njiti za kuondoa nyama. Moyoni akasema sitapenda kuaibika hapa, nitapika vyangu jioni. Lakini kama angekuwa yule unayemjua yule amechanga hajara, angekula mtu. Kuna ambao wanasema usiponipa vyakula nakula wewe, angekula mtu. Lakini baba huyu ni mfano mzuri wa watu waliotengeneza, ambao wana uvumilivu. Na Mswahili anasema mvumilivu hula mbivu. Utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Hawa ndio wanaojitoa na kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu na ufalme wake, ili wavune baraka. Kwenye sadaka wamo, kwenye ahadi wamo, fungu la kumi wamo, sijui shukurani wamo, wanamshukuru Mungu mpaka saa ya mwisho. Kwenye michango wamo, sijui kuchangia harusi kama iliyotangazwa wamo, maana wanaitikia mabadiliko yatokanayo na injili iokoayo. Jambo la saba ambalo ni kabla ya lile la mwisho. Kutubu ndiyo njia ya kuwa na dhamiri safi badala ya kuwa na dhamiri ovu au inayoshtakiwa kila wakati. Katika Warumi sura ya 2 mstari wa 15 tunakutana na maneno mazito kwamba dhamiri zenu zitawashtaki au kuwatetea mbele za Mungu. Mungu hahitaji sijui mashahidi, sijui kujitetea. Dhamiri alizoziweka ndani yetu zinatutetea au kutushtaki mbele za Mungu. Mtu mmoja akatuambia kila alipotenda zuri, dhamiri ilisema, "Oh, umefanya vizuri kusali, umefanya vizuri kuimba, umefanya vizuri kusaidia, umefanya vizuri kufanya lile na lile, kutunza familia, kujali mke, watoto." Akasema, lakini kila alipofanya lililo baya, hapo hapo dhamiri ikamshtaki, umeroga, umekuwa na chuki, umekuwa na fitina, unasengenya. Dhamiri inamshtaki mpaka akaamua kusema, hebu niimbe pambio, dhamiri iache kunishtaki. Akaimba, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Anamaliza, dhamiri inamwambia hata kama umeimba uliiba ardhi ya mtu. Akaamua atoke safari ya mbali kama kutoka Bukoba kwenda Songea, panda meli, panda train, sijui mabasi, kufika Songea, oh karibu, habari za huko nzuri. Alipolala hivi pale alipolala Songea, dhamiri ikamwambia hata kama umekimbia ukaja Songea, kuna mtu ulimdhulumu. Hey. Dawa ya dhamiri kuwa safi ni kutubu na kutengeneza na kuwa mtu safi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huku kutubu kunaleta amani na furaha. Mabinti wawili waliishi kwa kuchukiana. Mabinti hawa wawili waliishi kwa kutukanana. Mabinti hawa wawili waliishi kwa kuharibiana hata uchumba. Bahati nzuri mmoja wao akaenda kusoma masomo ya udaktari mikoa ya mbali, na huyu aliyebaki akabahatiwa akaolewa mikoa ya mbali, akawa mjamzito. Wakamsindikiza kwenda kujifungua. Maajabu yakatokea. Daktari wa zamu ni yule adui yake wa zamani. Huyu aligeuka kuwaaga waliomsindikiza akisema, jamani, kwa herini, mimi nakufa leo na mtoto wangu tumboni, maana adui yangu wa zamani ndiye daktari wa zamu. Hawa nao wakasikitika. Huyu akageuka polepole, maajabu kumbe yanatokea. Anakutana na uso wa daktari anayetabasamu, aliyempokea vizuri, akamzalisha vizuri, akampa dawa na mtoto, akisema nilishatengeneza na itazamia mbingu mpya na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama iliwezekana kwa mabinti hawa wawili, ikawezekana kwa Zakayo, ikawezekana kwa ushuru, ikawezekana hata kwa mwana mpotevu, inawezekana hata kwako na kwangu kubadilika na kuwa kiumbe kipya, ukampenda hata yule ambaye hakutakii mema. Na Biblia imesema katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia Mungu anamwambia Ibrahimu, atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Hata baadhi yenu inawezekana kwa kujua au bila kujua mmelaaniwa, lakini hamlaaniki kwa sababu mna Yesu katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mnarogwa lakini hamrogwi kwa sababu mna Yesu. Ndio maana mnazidi kuvuka salama kwa sababu ya imani. Fikiria maisha bila imani tungekuwa wanani? Tunamshukuru Mungu anayetuumbia imani kila kukicha ili tuvuke salama katika dunia hii yenye mawimbi na dhoruba, lakini kwa imani tutavuka salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho, maisha bila toba hutokeza mwendelezo wa maovu yanayotajwa katika Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi wa 21 ni orodha ya maovu. Wagalatia 5:22 hadi 23 ni orodha ya mambo mema. Lakini Wagalatia 5:19 hadi 21 ni orodha ya maovu.
Hao ndio wanadumu kwenye uasherati, kwenye uchafu, kwenye ufisadi, kwenye uchawi, kwenye uadui, kwenye ugomvi wamo, kwenye wivu. Asubuhi tukataja kwamba kuna wenye wivu unaopitiliza. Wengine wivu unafanya waue uliopitiliza. Wengine hata mzee mmoja akaandika wosia ambao hautekelezeki. Alipokaribia kuaga dunia akasema, naona nakaribia kuaga dunia, lakini nikifa mke wangu usiolewe tena. Sasa utamuoa ukiwa marehemu? Biblia yetu imetuambia kitakachotutenga ni kifo. Sasa ukishafariki umwache awe huru, akiolewa na mwingine sawa. Sasa hayo hayakuhusu, maana umeingia kwenye hatua nyingine ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, anataja orodha: hasira, fitina, faraka, hawa wasiotubu, uzushi, husuda, ulevi. Hawa walevi ndio ambao wanafika nyumbani saa 9 usiku, si kwa kukusudia, lakini kwa kuwa akipiga hatua moja mbele anarudi 10 nyuma. Na akifika ameweka masharti kwamba lazima waimbe kwaya ndipo wale. Kwa hiyo wanaimba wakisema, wewe ni mwanamume, ni mwanamume. Anasema sijamaliza, endelea. Wewe ni mwanamume. Lakini moyoni wanasema wewe ni lanaume. Sijui hata kama ni Kiswahili, lanaume au li mwanamume. Libaya linalowatesa, hawalali, hawasinzii. Na kwa hiyo Mungu atusaidie. Biblia inataja orodha ni ndefu, inasema ulafi, kutaka kula vingi vingi. Na Biblia imeshakemea, inasema usile vingi mpaka ukavimbiwa. Na kuvimbiwa ni kubaya. Mtanisamee nikisema neno fulani hapa. Ukila ukavimbiwa, unajambia mdomoni ba, badala ya kujambia huko unajambia mdomoni ba, na ni harufu mbaya. Biblia imeshazuia. Tena wataalamu wa afya wametuambia tusiwe tunashiba mno mpaka kushindwa kujigeuza. Kuna anayeshiba mpaka anasema munisukume kidogo nipande ngazi. Unaona? Au anajaza kwenye sherehe vyakula mpaka mikono inaungua mikono. Mpaka mwingine wakamwambia mbona hatukuoni? Anasema hebu nipunguze kifusi kwanza mtaniona. Mungu atusaidie. Anasema kila kitu kwa kiasi. Hao ndio wametuambia pia ukila vingi jioni, maana huna kazi nyingi za kufanya, tumbo linaelemewa, ndio unakuta mtu anaota wanamkaba usiku eti wanamroga. Oh, kumbe tumbo linashindwa kujigeuza. Ndio maana wakasema asubuhi ule kama mfarume, mchana ule kama tajiri, jioni ule kama maskini, ili ulale salama, maana huna kazi za kufanya. Ukishiba sana jioni kama mfarume, ndio unaota unanigwa, unakabwa koo, Kumbe usagaji umepata matatizo tumboni. Maisha bila toba, tunamaliza, yalifanya vijana watatu wa Igunga 2013 watangazwe redioni kwa kuua mama yao eti wapate urithi alioachiwa na marehemu baba yao. Mama amewatunza, aliachiwa wakiwa wadogo, amewatunza, wamekuwa wanamuua mama wachukue mali. Wakakamatwa, hawana mama tena na hawana urithi, na mahali walipowekwa ni penye giza. Mungu atusaidie tuwe wa maisha ya toba. Maisha bila toba ndiyo yalimfanya mama mmoja awaambie watoto wake wapange kumuua baba mume wake kwa siri, kwa sumu. Mtoto mmoja wa kike ana moyo wa toba, akawahi kumwambia baba asije akala mlo wa mchana. Akasimama barabarani kumsubiri baba anakuja kwa pikipiki. Baba alifika na akilaumu, unatafuta nini hapa mchana barabarani wewe? Ah, baba tulia, nimekuletea tahadhari, imepangwa ufe leo, utapewa sumu, lakini mimi moyoni nimeumia, nikaona nikwambie usile chakula kile.
Nataka kufa, naelekea kufa. Akasema utulie, ninakupa tahadhari. Ndipo binti akasema hebu niwahi niungane na wauaji wasije wakafikiri nimewasaliti. Baada ya kufika kule, na baba akaja polepole kufika ndani ya nyumba, wakamletea chakula kinang'aa hivi ambacho wengine wanakula bila kuomba, kinang'aa hivi mwa mwa mwa. Akasema hebu nioge kwanza. Ghafla mbwa akaingia, amekuja kumpokea baba. Baba akatoa chakula kidogo akampa mbwa kuthibitisha kama kweli ningekufa au la. Mbwa alipokula chakula kile, waliona anaaga, anatoa mapovu. Warumi 8 neno la Mungu linasema hata wanyama wanasubiri wokovu wa binadamu kwa hamu, na uumbaji wa Mungu umesubiri wokovu wa binadamu kwa hamu. Uumbaji wa Mungu umesubiri toba ya binadamu kwa hamu. Na kwa hiyo mnyama yule akafa kwa sababu ya mama yule ambaye hakuwa ametubu, ambaye hakuwa ameokoka. Ndiyo maana naomba kama kuna yeyote ambaye anapanga kuua, aahirishe mpango huo katika jina la Yesu, ili ufalme wa Mungu uenee. Na Biblia inasema visasi mwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba huyu tunapoongea ni mkimbizi wa sumu, yuko kwenye mkoa ambao sitautaja kwa sababu za haki za binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Zaburi ya leo ikahitimisha ikisema Mungu atatusitiri, Mungu atatuepusha na maovu, Mungu ataweza kutupa ushindi dhidi ya maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata somo la waraka nalo likasema, Paulo anasema japo niliwaambia maneno yanayohuzunisha, lakini sijuti. Msomaji alisoma vizuri, sijuti kwa sababu yaliwafanya mtubu dhambi zenu na kuwa tayari kuwa kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atusaidie tuone wema wake. Bwana atusaidie tuone upendo wake na huruma zake kwetu, ili wema huu utuvute kutubu dhambi zetu. Jina la Bwana lihimidiwe sasa na hata milele. Amina.